Balozi wa Hispania nchini Bwana Luis Cuesta amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati alipomtembelea ofisini kwake mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi. Akikubaliana na ombi alilolitoa mwenyeji wake ambaye pia ni mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi TPSF, balozi huyo hata hivyo amesema wawekezaji wa ndani watakaoingia ubia na wawekezaji wa Hispania lazima wawe waaminifu na waadilifu ili faida itakayopatikana inufaishe kila mdau.
What I keep telling the Spanish businessmen who come here and to look for opportunities to do business. I'll tell them two things. One is you need to find a good Tanzanian counterpart, a good, you know, to do, I mean, to do it together.
Yes.
Not, don't try to do it alone, because it's better to have someone who knows the country, who knows his way, who knows how to do things here, and to put that knowledge and that experience at the service of the joint venture. And the second thing I tell them is perseverance. Don't think that you can come to a foreign country that you don't know anything about, and that you are going to have results just in a minute. No, it takes time.
Katika ombi lake, Dr. Mengi alisisitiza umuhimu kwa wawekezaji wa nje wanaowekeza nchini kushirikisha wawekezaji wa ndani, ikiwa ni mchango wao katika kuisaidia Tanzania kudumisha amani na utulivu.
One way of assisting Tanzania to retain its peace and stability is for foreign investors to join hands with the local investors in terms of joint ventures and so forth, to ensure that both the foreign and the local benefit from the investments. And in a situation where the local people don't have a stake at all in the ownership of businesses, you cannot guarantee peace. You cannot guarantee social stability. So it's important that our colleagues overseas, our colleagues in Spain, understand and I'm sure appreciate the need for joint ventures with Tanzanians.
Balozi huyo pia ametaja maeneo ya uwekezaji ambayo wafanyabiashara wa nchi yake wanavutiwa kuwekeza, kwani pamoja na katika ujenzi wa miundombinu, nishati endelevu, utalii na kilimo, na kusisitiza uwekezaji wa kutosha katika elimu na mafunzo ni muhimu kwa maendeleo ya taifa lolote.
There is no rich country in the world that is illiterate, that you know, that or uneducated, and no illiterate countries in the world that are rich. So I think it's very and that's the part that each country can do, to invest more in the education and the training of the population. If you want to make good use of the opportunities of globalization, of the opportunities of foreign investments, you need to also invest your capital in your people and in the education of your people, so that they can make good use of the opportunities that globalization provides.